Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kuleta shukurani zetu za dhati kwake yeye Allah Jalla Jalal, lakini pia na kufata mwendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa ilikuwa ni bayana baada ya jaula, basi nami nisifungue mazungumzo mengine, nizunguke hapo hapo kuzungumzia azmatullah, ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tukisambaratika hapa tuwe tumemtambua yeye Allah ni nani, tupate kumcha yeye, tupate kumwogopa yeye, na yeye ndo anavyopenda. Wa iyaya fattaqun wa iyaya farhabun, mimi mniogope, mimi muje kwangu, mwelekee kwangu. Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Na ndo maana halisi ya la ilaha illa Allah. Mtume anasema afdalu dhikr, dhikri njema, dhikri bora ambayo mimi nilizungumza na waliopita kabla yangu ni hiyo la ilaha illa Allah. Maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah. Na mitume wote amilu fi muaskarin wahida, kambi yao ilikuwa ni moja tu. Kila mtume alikuwa akisema la ilaha illa Allah. Alianza mzee Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, mwisho akaja Bwana Mtume Muhammad. Katika pazia hili la mitume au silsila walikuwa 124,000. Katika hao 124,000 wale waliopewa kazi ya da'wa khassa. Ukijua kazi ya da'wa nyumati zilizopita hakupewa kila mtu, hata baadhi ya mitume hawajapewa. Allah. Wale waliopewa kazi sasa, haya kalinganieni, wako 313. Iko hadithi ya pili wako 314. Hawa ni marasuli wote, wamezaliwa na unabii, wote ni manabii, lakini ule unabii wanazaliwa nao. Hata Mtume Muhammad zamani alikuwa nabii, hakuwa rasuli. Falamma qaraba 40 min umrihi, alipofikia miaka 40 akramahu Allahu, na Mwenyezi Mungu akamkirimu kwa kumpa cheo kizito cha kuwa dai.
Nubia biiqra wa ursila bimudaththir, alianza kupewa utume unabii kwa kuambiwa soma, na utume hasa kwa kuambiwa ya ayuhal mudaththir kum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Hapa rasmi akapewa jukumu la ulinganizi ambao ni heshima, lakini pia masuhulia yake makubwa yana mashaka makubwa, mpaka akaambia familia yake la rahata ba'da al-yawm, kwa cheo hiki nilichopewa, kwa urahisi ulioupewa, hakuna raha kuanzia leo. Vipigo kwenda mbele, shida kwenda mbele, kuudhiwa kwenda mbele. Na shai kusema laqad udhitu fillah wama udhiya ahadun qabli, kwa hili jukumu la kupewa utume mimi nishawahi kuudhiwa, hajawahi kuudhiwa aliopita kabla yangu mfano wa hivi. Idhau Quraish li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliudhiwa. Hii mimbari tunaotawala hapa tunasikilizana, wakati wa mtume haukuwa hivyo. Pale Maka kwenyewe alikuwa haruhusiwi hata kuswali, na ndio maana mtume alihiji hija moja tu. Tena aliambiwa na Abu Jahal, wailaka, ole wako wewe nikuone tena, nimeambiwa leo umekuja sali hapa. Huu msikiti si mali yako wala si babako wala si wa familia yako. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad wa walidin wa ma walada. Allah anaapa kwa mji mtukufu wa Maka, wa anta hillum bihadha albalad, na wewe umehalalishiwa Maka hii na msikiti wake huu, na hii nyumba ni ya babu yako Ibrahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf, basi falyabudu rabb hadha albayt. Misafara ya Makuraish kaskazini na kusini, kwenja nchi ya Syria na nchi ya Yemen kibiashara, watu wote wakipita huko njiani wananyongwa, wanauawa na qati'u tariq, quta'u tariq, majangili na majambazi wamejaa barabarani. Ukipita wewe lazima roho yako itoke na upolwe. Isipokuwa Makuraishi wa Maka walipata sharafu, wakawa wanaitwa ni walinzi wa nyumba ya babu yao Ibrahim, kwa sababu baba yetu Ibrahim ndo alokuja kujenga msikiti wa Maka, na msikiti wa Maka unaitwa Baitul Atiq, nyumba kongwe. Ile ndo nyumba kongwe, na hata hajajenga yeye tu, kwa sababu nyumba inaanza ramani eti Ramani kabla hajaja baba Adam alikuja kuiweka ramani yake, foundation yake, Saina Jibril na jopo lake. Na ndo maana mzee Adam alikuja kuhiji hapo, Ibrahim bado hajaja. Alikuja kuhiji wapi? Maka, kwa sababu ardhi ya msikiti wenyewe ni msikiti. Msikiti hata uvunjwe huruhusiwi kuja kufanya haja hapa, ndio msikiti. Wajuilana turbatuna lana tahurun wa masjid wa wa'ida min albaiti wa Ismailu rabbana Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Ibrahimu mbeleni na mwanawe Ismail walikuta ramani, wakanyanyua kuta. Sasa foundation ishawekwa tokea zamani, ikiwa imelenga Masjidi Maamuri iliyokuwa mbinguni. Mtume anasema hii ni senta ya dunia. Baitul Maamur kule jiwe likitupwa litadondokea msikiti mtukufu wa Makka, na una fadhila nyingi. Na hata ilivyopita miaka 40 alitoka akaenda Palestine mzee Ibrahim, akaenda kuweka msingi na mwana Ishaqa wa Masjidul Aqsa. Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Huo nao umetajwa katika Qur'an. Baada ya miaka 40 akaenda kuweka ramani. Baadaye Nabii Allahi Daudi na mtoto wake Suleiman alayhima wala nabiyina salatu wassalam wakajenga na wao. Na miaka ya mbele Mtume baada ya kukosa pahala msikiti akajenga msikiti wake wa Madinatu Munawwara, na walokuwa kibeba mawe ni Sayyidina Ammar ibn Yasir. Na Mtume akamtabiria mambo makubwa Ammar, akaambia mwanangu Ammar, wenzio wanabeba jiwe moja moja, we mawili mawili. Angalia jazba za sahaba, kijana mdogo wewe utaweza Ammar? Asema man bana masjidan lillah bana Allahu lahu baitan fil janna ya Rasulullah, atakayejenga msikiti Mwenyezi Mungu atamjengea mji peponi, wala sisemi nyumba, mji peponi. Lazima fadhila hizi nzipate. Mtume anamtizama Ammar ambaye Ammar amepoteza kwa sababu ya kilima cha la ilaha illallah, kwa sababu ya dini hii amempoteza mama yake, amempoteza baba yake, kahama peke yake kwenda Madina. Ammar, walidhulumika Waislamu. Mzee Yasir babake Ammar alishindishwa na njaa siku 6, akawa anapita Mtume anamuona amewekewa nguzo na kamba ananyongwa. Ambia ya Rasulullah, kaifa hadha? Angalia tunateswa. Mtume asema sabran ala Yasir, sabran fa inna maw'idukum aljanna. Subirini familia ya wewe mzee Yasir, fanyeni subira, fa inna maw'idukum aljanna. Wallahi mimi na nyinyi tutakutana peponi. Haya maneno ya Mtume. Alikufa kifo cha udhalisi. Haya basi, Mtume wacha mimi nife. Anakufa anaona hivi, wa mwanzo katika Uislamu. Akawa anapigwa mama huyu, akiambiwa akufuru, yeye anasema ahad ahad ahad. Wakachukuliwa farsain, farasi wawili, akapandishwa juu ya farasi wawili, na wale farasi kila mmoja akapewa amri akimbia akiwa amefungwa kamba mapajani mwake. Akawa Sumaiya anachanika kama nguo. Wata'ana Abu Jahali ala qubuliha, na Abu Jahal akachukua mkuki wake akamtoboa sehemu yake ya siri. Mtume ambia fa inna maw'idukumul janna, tutaona na peponi. Wa ila liqa yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, tutakuja kukutana siku Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Stushhida, akawa ndo shahidi wa mwanzo katika Uislamu, akafa.
Na wengine wengi. Ammar ni mdogo, kibano kimezidi, akatetereka, akasema haya, Lata na Uzza wa Manata. Akaachiwa hoi na njaa, kumwona mzee kafa mbele yako, unaona mama anakufa kifo cha laana, utafikiri anamwasi Mungu, kumbe ni kwa sababu ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja, ya Rasulullah, nishakufuru, halaktu, nimeangamia. Mtume akaambia, hata hujaangamia, nafsi yako imetulizana na Allah. Ammar yuko Madina anajenga msikiti wa Mtume kwa mikono yake, anabeba mawe, hana uwezo nayo. Mtume anambia wenzio anabeba moja moja, we mawili mawili, ambia wacha, tunatafuta radhi za Mungu, nikakutane na wazazi wangu sehemu njema, nimeona athari za uhai wao, yatima mimi, dunia itanisaidia nini? Mtume akambashiria mambo makubwa, akasema mtizameni Ammar, yad'u nnasu ila alkhair wa yad'uhu ila shar. Watu anawalingania watu, anawaita katika khairi Ammar, lakini wao wanamlingania kumwita katika shari Ammar. Mtume alikuwa akitabiri mambo ya miaka 20 30 mbele, kisha akamwambia sayaktuluka fi'atun baghiya, Ammar utakufa, lakini mimi nitakufa mwanzo. Sayaktuluka fi'atun baghiya, lakini mwisho wa uhai wako litakuwa kundi ovu sana, watakuua wewe kwa sababu ya dini. Fa inna maw'idukum aljanna, tutakutana peponi. Baba yake alikuwa sahaba wa Mtume, mama yake alikuwa sahabia wa Mtume, yeye mwenyewe ni sahaba wa Mtume Muhammad. Baba amekufa kwa ajili ya dini, mama amekufa kwa ajili ya dini. Ammar ameuawa katikati ya safu za Waislamu akiipigania dini. Hawa ndo masahaba wa Mtume Muhammad. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama miaka 13 ya Maka anasali pale kwa shida, haruhusiwi na kina Abu Jahal ili kusudi asiusogelee msikiti. Araaita alladhi yanha abdan idha salla au amara bittaqwa, hivi hujamuona yule ambaye anamkataza mja, anamkataza mwenziwe kusali? Ni Abu Jahal. Akaambia, mimi nina watu wengi nitawaita, watakutoa roho yako sasa hivi ukisujudu hapa. Na kweli Mtume aliposujudu akabeba jiwe kubwa hata hawezi kulibeba, anataka kwenda kumdondoshea Mtume, akaona ishara mbaya inamfuata, akatupa akakimbia. Falyad'u nadiya sanad'u zabaniya, mwambie aite jamaa zake, siku ya Kiyama hii picha italetwa mwanzo mwanzo wa Uislamu. Ataambiwa Abu Jahal, falyad'u nadiya, hao uliokuwa unasema utawaita vijana wamuue huyu, hana haki ya msikiti, waite sanad'u zabaniya, na sisi tutakuletea walinzi wakali kabisa, wabaya kabisa kutoka moto wa Jahannama. Kama ulivyofanya hivi na kule utafanyiwa hivyo hivyo. Hawa ni watu walipinga haki aliyokuja nayo Mtume, na aliyabashiri mwenyewe akasema, la rahatan ba'da al-yawm, hakuna raha kuihangaikia dini, kwa sababu kuna ad-din wa juhudu dini, kuna dini na kuna juhudi na harakati ya dini. Hii dini itaenea kwa kuifanyia harakati, na kila mmoja amekalifishwa. Kwa hiyo mitume, hii kazi ya dini yenyewe ina thamani kubwa, ni aghla amama Allah. Lakini sambamba na hivyo hapewi kila mtu. Kwa hiyo mitume wote 100,000 124,000 waliopewa kazi hiyo walikuwa 313 tu au 314, na ndio maana wakapata daraja kubwa marasuli. Walipewa kazi ya ulinganizi na Mwenyezi Mungu kila alompa kazi lazima amtajie cheo chake. Wadhkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Idris hajapewa kazi hii, basi mtaje, msome Idris alikuwa nabii wa kweli, tulimpandisha mpaka juu sehemu tukufu, lakini hajapata cheo kizito cha kuambiwa masuhulia, sasa tunakupa kazi ya dawa. Lakini alopewa lazima tumtaje. Wa inna Yunusa lamina almursalin wa inna Yunusa lamina almursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana min almudhadhin. Yunusu tumempa kazi hii, ni rasuli, na atakapoteleza, kwa sababu kazi yenyewe ina sharafa, lazima Mwenyezi Mungu apaseme hata kama pamekaa vibaya. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na sehemu nyingine, wala fasbir lihukmi rabbik wala takun kasahibil hut. Na wewe Muhammad tunakupa kazi hii ya da'wa, itangaze la ilaha illallah. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, tunakupa habari za walopita, tunakusomea. Linuthabbitu bihi fuadaka, tunataka uwe na imani, alafu penye mazingatio ushike, usiteleze. Na miongoni mwa kazi hii na miko yake, fanya tulivyokutuma. Kwa hiyo fasbir lihukmi rabbik wala takun kasahibil hut, usubiri hukumu ya Mola wako, usije ukawa kama Yunus. Yani Mwenyezi Mungu anatoa live, wala takun kasahibil hut, na kuonya usije ukawa Yunus, usiwe ukawa mfano kama Yunus. Yunus Mwenyezi Mungu alimsema kidogo pale ambapo alitaka kulegea katika jukumu zito. Kwa hiyo hata mitume kuna wengine hawakupata sharafa ya kuitwa marasuli, ikaenda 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 ikaenda, kisha baadaye akatumwa Mtume Muhammad. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin hatta tatiyahumul bayyina rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima wama tafarraka alladhina utul kitabe. Mayahudi walikuwa wamekaa kwa kiu wakisubiria kuna mtume anakuja, atakuwa Myahudi kama sisi. Manasara wanasubiri kwa hamu, hakika atakuja nabii wa mwisho kutangaza utume. Mwisho hakutoka kwa Manasara wala hakutoka kwa Mayahudi, akatoka kwa mushirikina wa Maka, akatoka katika kizazi cha Makuraishi, kizazi tahara, akatoka Mtume Muhammad. Na hilo kundi la majopo matatu, Makuraish, Mayahudi, Manasara, walikuwa kundi moja. Alivyokuja wakaparaganyika wote, wakaona waanze uadui. Lakini leo mtume ameletwa kwa haki ya nyumba hii, hawataki asali, na ni nyumba ambayo waishukuru kwa sababu ilikuwa zamani, kama nilivyosema mwanzo, mtu akipeleka bidhaa zake anauawa.
Lakini kila jambazi, nani alikuwa hamjui Mkuraishi? Anasema jamani, kichwa hicho tia roba, ambia wewe, hiyo laana hiyo. Hawa ni wale Waarabu wa Maka, walinzi wa nyumba ya babu yetu Ibrahim, kwa sababu Manasara wanamgombania Ibrahim, wanasema ni wao, na Mayahudi wanamgombania Ibrahim, wanasema ni wao. Wama kana minal mushrikin, lakini yeye hakuwa katika mshirikina, alikuwa ni Muislam. Na sisi tunamgombania Ibrahim, ni wetu, baba wa imani huyu, jaddul anbiya. Sasa kwa hiyo misafara yao, rihlata shitai wasaif, falyabudu rabb hadha albayt. Kwa hiyo wao walikuwa wakiachwa ni usiku ni mchana, wanatembea kwa amani. Basi muabuduni Mola wa nyumba hii ya Maka, alladhi at'amahum min juu, ambaye amekupeni chakula kutokamana na njaa. Wenzenu wafa njaa, waogopa kutoka, atauliwa njiani, nyie mnafanya hamna wasiwasi. Wa amanahum min khawf, na akakuaminisheni kutokana na hofu iliyokuwa njiani. Lakini wao ndo wa mwanzo kutufu uchi katika Kaaba, wao ndo wa mwanzo kutengeza na kumpinga mtume wa haki. Kisa amekuja kuambia watu qulu la ilaha illa Allahu tuflihun, semeni la ilaha illa Allahu mtafanikiwa. Basi ndugu zangu wa Kiislamu, kilma hiki ukisema la ilaha illa Allah ni panga hili. Kwa hiyo nafiyun ni kukanusha jamiu ma yu'badu min dunillah, vyote vinavyoombwa, vyote vinavyoelekewa kinyume cha Allah. Alafu illa Allah, alithbatu alibadatu kulluha au kulliha lillahi wahda, ni kuthibitisha kwamba ibada zote, maombi yote, misaada yote ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Wa hadhihi uswatun, na hichi ni kiigizo ambacho allati akhbara Allahu biha, Mwenyezi Mungu alikitolea habari fi Ibrahima walladhina maa, kutokamana na Nabii Allah Ibrahim na kundi aliokuwa nalo. Nabii Allah Ibrahim alihubiri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wamtambue, anataka watu wajue nguvu zake, wamtegemee yeye Allah. Na yeye mwenyewe ndo alikuwa akilea mitume. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Angalia, siku moja yuko mcha Mungu mmoja, unaweza ukamwita nabii au mja mwema, kwa sababu kauli hizi ziko hivyo hivyo kwa Sayyidina Khadri, Sayyidina Uzair. Baadhi wanasema huyu alikuwa ni nabii, wengine wasema alikuwa ni mja mwema. Alipofika miaka 40 katika umri wake, alikuwa amehifadhi sana kitabu cha Taurati. Siku hizo hakuna mtu ambaye alikuwa amemeza aya nzito za Taurati kama yeye, na hii ni kheri kuhifadhi maneno ya Allah. Siku moja akafunga safari Uzair. Katika safari yake akachukua mkate mkavu, khubsan yabisa, alafu akachukua na inab na zabib wa tini na matunda ya tini ambayo haya yanapatikana hasa nchi kama Falastini. Akafunga safari yake mwenyewe. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiya, mpaka akapita katika kijiji kikongwe Uzair. Watu waliishi zamani, yamebakia magofu tu. Pembeni akaona fuvu la mtu, mtu kazikwa zamani, akaona akashangaa, huyo mtu kumbe hawajafukia vizuri. Akasema, hal yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha, hivi Mwenyezi Mungu atamfufua tena huyu baada ya kuwa kishakufa? Hafidh Ibn Kathiri anasema Hakuwa na mashaka, lakini ile tu ajabu iloje, miujiza ya Mungu iloje. Hal yuhyillahu hadhihi ba'da mautiha, kusema hilo tu, kusema hilo tu, Mwenyezi Mungu akataka kumuingiza ugeni Allah. Allah ni nani? Na hii ndio shida ya Mwenyezi Mungu, anataka kutambulika nguvu zake, sifa zake. Famatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha, kusema vile tu Mwenyezi Mungu akamlaza miaka 100 pale pale Uzair, akalala. Kisha baada ya miaka 100 akamwamsha. Katika safari yake hii alikuwa na mkate mkavu kama tulivyokwisha kusema, lakini na tunda la tini na zabibu, lakini alikuwa na transport yake, kipando chake punda, himar, alikuwa anapanda punda. Alipofika pahala kwenye ule mji, akashuka akamfunga yule punda wake madhubuti asimkimbie, akazikamua zile tini na zile zabibu au zaituni pamoja na zabibu, matunda yale, kutengeneza juisi. Kisha akauweka ule mkate wake akisubiri ulainike ili apate kula. Sasa katika kusubiri ndo macho kutupatupa huku, akaona mwili wa maiti ule, akauliza, huyu atafufuka naye tena huyu? Kusema kauli hiyo tu, Mwenyezi Mungu akammiminishia usingizi, akalala bila kujitambua. Alilala karne nzima, miaka 100. Mimi hapa ni miezi ya kuhesabika, sijaja hapa msikitini darsa, lakini mashaallah naona msikiti umebadilika, haukuwa vile nilivyouacha. Kwa hiyo ningeuona kwa television singejua kama ni ule msikiti ninaotoa muhadhara. Miezi haya, naambie sasa, huyu aliolala miaka 100 au baada ya miaka 100 utapakutaje hapa ndugu yangu Muislamu? Kwanza unaowajua wote washakufa. Akaamka, alivyoamka mbele yake amekuja malaika kwa sura ya kibinadamu, hakumjua. Akamwambia, kam labith? Qala labithtu yawman au ba'da yawm. Akamwambia, akhuyu, umelala muda gani hapa? Labithtu yawman au ba'da yawm. Akamwambia, hapa nimelala siku moja tu au nusu siku. Anasema alilala pale mwanzo wa mchana saa 4 asubuhi, alafu akaamka mwisho wa mchana saa 10 jioni. Kwa hiyo kalala masaa mangapi? Saa 4 mpaka saa 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, masaa 6. Labithtu yawman au ba'da yawm, nusu siku. Qala bal labithta mi'ata am, akaambia hapana, wewe umekaa miaka 100 hapa. Akakaa vizuri, ambia wewe unanitania miaka 100? Ambia naam, mi'ata am, miaka 100, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka miaka 100. La haula wala quwwata. Madalilu ala dhalika, ushahidi. Ambia fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna. Unakumbuka juisi yako ile na mkate? Ambia naam. Viko wapi? Hivi hapa. Vitizame. Kuvitizama, lam yatasanna, wallahi havijachacha, havijaoza tena, ndo mkate umelainika sasa hivi unafaa kula. Allah, angalia darasa la yaqini hili. Akaambia ya akhi, sasa unasemaje nimekaa miaka 100 hapa? Si unaona boflo ishakuwa vizuri? Akaambia wandhuru ila himarik, umesahau umekuja na punda hapa.
Kweli yuko wapi punda wangu? Ambia angalia hii mifupa iliyochakaa. Kutizama mifupa ya miaka 100 imechakaa mpaka fuvu la punda limekwisha kwisha kabisa. Akasema la haula wala quwwata, mimi mwenyewe sijazeeka. Pale alilala na miaka 40, aliamka na ile ile, hakuamka tena kibogoyo, ngozi ishajikunja vile vile, haelewi. Akaambia sasa tunataka wewe na punda wako tukufanye ayatan linnas, muujiza, ishara, watu watambue anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kwanza we mwenyewe kabla hujawa ishara, tumuamshe punda wako. E punda amka! Katizama punda yule, si wewe ulisema hal yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha, ichi kijitu kilichokufa hapa kitafufuliwa tena? Sasa tunaanza kukuonesha punda anavyofufuka. Akaona meno yanakuja, mifupa ile skeleton, mifupa likasimama sanamu lile la punda. Allah. Kisha baada ya pale naksuha lahma, tukamvika nyama punda yule, akavikwa manyoya, akarudishiwa roho yake. Punda akasimama, akaambia sasa kipando hichi hapa. Bado utauliza huyu mtu atafufuliwaje baada ya kufa? Qur'an inasema falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alivyoyaona hayo tu alilia, alihamaki, imani ilizidi ndani ya nafsi, asema hivi sasa najua sasa anna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Kila kitu yeye Allah anaweza. Ambia bado njia ya kwenu hii hapa sasa, usisahau njia, maana hata njia zishabadilika. Aondoka zake nyumbani, mbeleni huko anakutana na kizee kibibi, na kizee hiki kilikuwa hakioni tena, kipofu. Ambia yetu haajuz, ewe bibi, hal taalamina aina baitu Uzair, huo mji si uelewelewi, nimelala jana tu. Je, unaijua nyumba ya mzee Uzair bibi? Bibi yule asema la ilaha illallah, miaka 100 iliyopita mcha Mungu huyo alitoweka tu miaka 100, leo unanitajia Uzairi mcha Mungu wetu huyu. Ambia bibi, ndo mimi hapa, wewe usinitanie, miaka 100 iliyopita alipotea. Ambia hati burhanaka, kama wewe ndo mwenyewe nipe ushahidi. Kana Uzair mujabu da'wa, alikuwa Uzairi akiomba tu Mungu anampa hapo hapo, haina kusubiri. Akikemea mawimbi anatulia hapo hapo, haina kusubiri. Sasa kama wewe ni Uzairi, mimi sioni, niombee Mungu. Mata macho yake, Allahumma atiha albasar, Mungu mpe macho. Bibi akaona, ah, e bwana ndo wewe. Akaambia mimi shida yangu sio unijue, Mungu muongezee nguvu miguu anipeleke kwangu tu, mimi nitaka nipaone kwangu. Sasa nilimwacha mwanangu. Akapelekwa nyumbani kwake Uzair. Aliondoka nyumbani na miaka 40. Alimwacha house girl wake nyumbani, alimwacha ni binti wa miaka 20, mwari. Hivi sasa anarudi yeye na miaka 40 ile ile. Atamkuta house girl na miaka mingapi? Kakuta kizee cha miaka 120. Nasema maskhara haya. Lakini pia alimwacha mtoto wake mdogo ana miaka 80. Hivi sasa akamkuta ni mzee wa miaka 180. Yeye ana miaka 40 ile ile. Angalia Allah anavyotisha sasa. Na yule mtoto wa Uzair alipata naye mtoto ambaye akimwona Uzair ni mjukuu. Sorry, mtoto wa Uzair alimwacha na miaka 18, 18 sana.
Hivi sasa tena yule babu ana mtoto wake mwingine wa kiume ana miaka 80, yani mjukuu ana miaka mara mbili ya babu. Uzairi akaona hii shughuli, kila akimtizama mwanaye ni kizee kimezeeka, yeye ndo kijana mdogo. Anajiuliza sasa sijui nikamsalimia au inakuwaje? We huoni haya babu kama huyo muite mwanangu? Anafika pale anamkuta mtoto wake mzee, anashangaa, mbona baba uzeeki? Ndio ile dongo langu zuri, dongo langu zuri, kumbe kuna muujiza umepita hapo. Basi akaongozana na mtoto wake na mjukuu wake, maanake mtoto wake hawezi kutembea, ndo kizee amemshika mkono. Maanake baba kazana, baba kazana, baba Uzairi nani huyo? Mwanangu. Hata ukisema mwanangu unajisikia kidogo haya. Ah, ndo hivyo hivyo Mungu kakadiria. Wakaenda mpaka katika klabu ya mpaka katika maskani ya wenzie wa zamani Uzairi. Wakaambiwa jamani, Uzairi karudi. Wazee wenzie washazeeka, mtu ana miaka 150. Yuko wapi Uzairi jamani, yuko wapi? Ah, wanaletewa mtoto mdogo, ambia nyie msitutanie sisi, hamsemi hichi kitukuu chake Uzairi. Ambia ndo mwenyewe. Ambia kama ndo yeye mwenyewe anajua Taurati ilipo, atuoneshe kitabu cha Taurati kiko wapi. Akaenda kwenye jiwe ambako alikuwa ameficha Taurati, akaitoa Taurati, lakini ni siku nyingi mchwa wameitafuna, haisomeki. Fajaa burhanani minas samaa, zikaja burhani mbili kutoka mbinguni zikaingia katika moyo wake, akakumbuka Taurati yote. Akawaambia Mayahudi, ashikeni peni na kalamu muandike, audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ikaanza kuandikwa kumbukumbu ya Taurati kwa mara ya pili, ikafanyiwa tajdidi baada ya Nabii Musa kupitia Sayyidina Uzair. Watu walivyoona wakaanza, waqalatil yahudu Uzairun ibnullah, wakaanza kusema Uzairi jamani, mwana wa Mungu, huyu mtoto wa Mungu. Angalia tabu hiyo sasa, nani anaweza kuyafanya haya? Huyu mtoto wa Mungu. Hayo maneno yamemchukiza sana Mwenyezi Mungu. Huyu ni aya ya Mungu. Lakini yote haya kwa nini yamemkuta Uzair? Mwenyezi Mungu alikuwa anataka imani yake isiwe na mashaka, imani yake iwe madhubuti, ule uungu uingie, ajue kweli Allah anaweza. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu wanasema Allah ni mfanyaji, na wallahi kweli anawafanyia mambo yao. Ukifikia imani hiyo kwamba mambo yangu anayeniendeshea ni Allah, umefanikiwa. Wako watu wana husnu dhannu lillah, na yeye anasema ana maa dhannu abdu bi, sisi tunamdhania Mungu kwa wasiwasi. Yaani imani yako ile dhana yako kadri ilivyokuwa madhubuti kwa Allah, ndo Mwenyezi Mungu anafungua shida yako. Yaani mimi na wewe tukiamua kuomba kitu, yule atakayewahishiwa dhana yake kwa Allah ni madhubuti. Sasa kuna baadhi ya watu hata sababu wamekanusha, wao wanasema Allah ni mfanyaji, Allah atanifanyia, na hawa nafsi zao zimetulizana. Walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kuna watu wanasema Allah ni mfanyaji. Kama hujafikia daraja hilo, bado utateseka sana na ahwali. Hali hizi hazitulii kama hujafikia daraja ukasema Allah ni mfanyaji. Na huu ni mtaji mzuri. Ukisema Allah ni mfanyaji, basi mke uliokuwa naye Allah kanipa. Unajua kuna baadhi ya watu wameoa wake zao katika jahilia. Ameoa mke wake kwa sababu ni ndugu yake tu, huyu mke huyu ataishi naye tu, Presha haziishi. Lakini yule ambaye amepata haya mambo kwa dhana ya Mungu kwamba insha Allah nasali raka mbili na mtumaini Allah, Allah ataniletea hivi sasa. Ndio maana wanawachuoni wanasema sisi tukiomba tusiombe pesa. Ukimwomba Mungu kituomba moja kwa moja kile unachotaka. Mwenyezi Mungu, mimi nataka mke. Lakini ukiomba pesa utapewa pesa. Sasa ile pesa utaenda kuoa mke mwenyewe atakuwa mtihani. Si kwamba Mungu hajakupa ulichokiomba, lakini wewe ulitaka pesa. Utasema nikipata pesa nitajenga nyumba. Mungu atakupa pesa, utajenga nyumba, utaambiwa hichi kiwanja kimeuzwa mara mbili, utadhulumika, kwani Mungu hajakupa pesa? Lakini ungemuomba nyumba moja kwa moja, hii nyumba ingekuwa ina baraka kubwa. Yaani Mwenyezi Mungu wivu wake ataka kila kitu umwachie yeye, anataka kila saa umuombeombe, anapenda sana na mtumaini. Na Mtume anasema ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu fakaminun an yustajaba lakum, mkiwa mnathibitisha lazima nitoke hapa. Unatumia njia mbalimbali, nimenyanyua mikono bado haijatiki, hajanisikiliza vizuri, ngoja nitizame adhkari gani itakuwa taqarruban wa tadharruan ila Allah, nimtajie dhikri gani mpaka anisikie, nifanye nini anisikie. Sasa Mwenyezi Mungu ukimwomba akikupa mke, huyu mke atakuwa na utulivu, na huyu mke atakuwa ni kioo chako cha kujitizama mapungufu, kwa sababu ukimwona mke wako anaanza kuyumba, ukimwona mke wako anaanza kutaka kudai talaka talaka, wewe mwenyewe unasema huyu mke alikuja kupitia njia za amali. Sasa mimi nikipunguza amali yote Allah alionipa, vyote atachukua. Gari alionipa kupitia amali atachukua, mke alionipa kupitia amali atachukua, alafu baadaye atanipa tena kwa njia isiyokuwa amali. Hivi vitanitoa roho. Ndio utakuta matajiri wengi silsila na chanzo cha utajiri wao wa haramu, na unawapelekesha. Tajiri gani hana sukari? Tajiri gani hana pressure? Tajiri gani ana mafungamano mazuri na watu? Lakini ukimwona tajiri ambaye mwepesi kutoa, analala usingizi, ana amani, hana wasiwasi, wake wanampenda yeye kuliko anavyowapenda, ujue hawa wamekuja kwa dhikri. Dhana yake ilikuwa kubwa kwa Allah. Sasa huyu habomoki, kwa sababu akipungua katika amali zake anaona vitu vinaanza kutaka kumkimbia. Kwa hiyo yeye anaanza kuvirudisha kwa kukimbilia msikitini, kwamba jamani, yeye wacheni niende hapo kwa Biti Musa. Kwa nini? Naziona bakora za waziwazi. Nini? Jana mke wangu alinidai talaka. Kwa nini udaiwe talaka yake? Nimepunguza mihanga hii. Na akirudi unakuta Allah anafungua. Sasa ndo maana ukaambiwa watu wa peponi wanajijua. Mtizame Sayyidina Yunus. Yunus ibn Matta, Mwenyezi Mungu alimpa kheri, alimpa utume, alimpa uongozi kupitia dini. Alifanya hasira kidogo, si sifa nzuri sana, akakimbia, akamezwa na samaki ambaye alimpeleka chini karibia kilomita 800 kwenda chini. Hata samaki wengine hawafiki sehemu hizo. Tena wanafika samaki maalumu ambao wanataa katika macho yao. Yunus alipokuwa kule chini, alikuwa yeye mwenyewe anajua kesha kufa, mtihani huo. Akasikia kwa mbali viumbe vinamtaja Allah, samaki wanamdhukuru Allah. Akasema, ah, kwani mimi sijafa? Moja kwa moja akamuuliza Allah, ya Rabbi, nini hivyo? Ambia viumbe wangu wananitaja. Lakini watu tu ndo hawajui wanasema nini viumbe hawa. Sabaha lillahi ma fi samawati. Akasema, na mimi naweka historia, na mimi leo naweka historia, wallahi najenga nyumba katika tumbo la samaki, hatojenga yoyote nyumba hii mpaka kinasimama kiyama. Alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Akaanza uradi huu ndani ya siku tatu alizokaa katika chewa. Anasema kwa sababu samaki alikuwa mkubwa, kana yarka wa yasjudu, mle mle.
Alikuwa akisujudu, akirukuu, akaongea maneno mazito ambayo katika dhikri ya Yunus fihi ajabun, ina miujiza mikubwa. Awaluhu tahlil, awsatuhu tasbih, akhiruhu ikrar. Akawa mjanja, nifanye dhikri gani anisikie, maana ndio nishateleza hivi. Akatafuta dhikri ambayo mwanzo wake mna neno zito la la ilaha illallah, katikati yake kuna neno la kumtakasa Allah subhanak, na yote maneno mazito haya, na mwisho kuna toba, akawa anatubia kitu ambacho Allah anakipenda sana. Alivyoyasema maneno hayo, Allah anasema asingesema dhikri mfano wa hizo, asingekuwa katika wenye kunisabihi khasa ila yaumi yubathun, mimi mwenyewe ningemweka mpaka kiyama mle na hafi, angeishi humo humo mpaka kiyama. Samaki yule alikuja akamtema tena. Samaki anaambiwa la tuksir lahu lahman wala tukhdish lahu azma laisa laka birizkik. Kiumbe huyo mzito ulommeza wewe, uwe na adabu, usije ukapasua hata kidogo ngozi yake, wala usije ukavunja hata mfupa wake. Sio chakula hicho. Ni dai, ameteleza, amerudi chini, ameacha jukumu zito tulompa. Tunataka tumnyang'anye vitu tulivyompa. Sasa naye akawa mjanja mapema, akaanza kumwita Allah, akawa anasali hizo rakaa mbili, akawa anamdhukuru Allah. Yule chewa alikuja kumtema kule kule, akiwa dhalili, hawezi hata kusimama, mnyonge. Fambatnahu min yaqatin shajaratan min yaqatin, tukamwoteshea mti wa mtikiti maji. Ni mti ambao harufu yake nzi hawaupendi kuusogelea, kwa sababu ngozi yake hata ikiguswa tu inaweza ikachanika. Akawa anakula lile tunda, linamlea kama mtoto dedede ile, anaamka anatembea, anaamka anatembea, anachukua mazoezi. Mara pembeni anakutana na mchunga mbuzi, anaambia minaina anta ma jinsiyatuka, ndugu yangu tutambulishane, ndugu yangu, na unatokea juzi unakuja kuchunga hapa, we mtu wa wapi? We Mwarabu wa wapi we? Yule mtu asema ana min Ninawa, ana min qaumi Yunus, mimi nimetokea mji unaitwa Ninawa, sehemu inaitwa Musil, alipozaliwa Nabii Yunusu. Nabii Yunus huyo mimi ni katika watu wake, ni nabii wetu tulimpenda sana, alimezwa na samaki na kashafia mbali. Yunus sema inna lillahi, ambia sijafa ya akhi, ndo mimi nilimezwa nkatemwa. Ambia ah, salala, uongo mweupe huu. Kuna watu wanadanganya. Ambia mimi ni Yunusu, na hivi sasa naisikilizia hali yangu kwa masaibu yaliyonipata. Kawaambie watu maajabu ya dunia, Yunus amemezwa na samaki, lakini Mwenyezi Mungu ameongea na kiumbe wake, hajamtafuna, na nimerudi duniani kwa mara ya pili. Waambie nakuja kufanya dawa mwanzo mwisho, hazina idadi, sio dawa 25 wala ngapi, nina jadhba. Akaambia wewe unaniponza wewe, unajua sheria za nchi yetu, ukiongea jambo likiwa halina ukweli unauliwa. Na wewe uliwaambia watu adhabu inakuja, na adhabu ambapo ilipokuwa haijaja wakakutafuta kuue. Unakumbuka hilo? Ndio maana ukakimbia utakamini uliwe. Haya, mimi nikiwaambia watu Yunus kaja afu si wewe, shahidi yangu atakuwa nani? Nabii Yunus akaambia kawaeleze, nakuja kufanya kazi ya da'wa, shahidi yako atakuwa hii miti na mawe. Ambia tafadhali bwana, sasa itanitolea ushahidi. Ambia iulize, e bwana, nkishikwa tanzi huko mtanisaidia? Ambia ndio, wewe ukija hapa tusemeze tu. Ah, akapata jazba mchungaji, naenda kusema, naenda kusema, ilani ilani, jamani, tangazo tangazo, lianna fulana yadhlukum, na kuiteni njoeni. Wewe una nini wewe? Asema Yunus kesharudi, nimemuona kwa macho. Ambia ala, unacheza na akili zetu wewe.
Kasharudi Yunus? Ambia naam. Na hawa wamekuwa madai, kwa sababu adhabu wakati inarudi wakasema Yunus kishatukimbia. Kila mmoja alie, wakubwa alie, watoto alie, mbuzi wapigwe walie, na vitoto vidogo visinyonyeshwe vilie. Yani leo tummiminie Mwenyezi Mungu machozi. Angalia njia ya kurudi kwa Allah. Siku hiyo mbwa analia, kuku analia, ng'ombe analia, na we mtu mzima ukionekana macho makavu napigwa kibao, embulia Mungu atusikie. Na Mwenyezi Mungu akaondosha adhabu machozi. Mwenyezi Mungu anayathamini machozi. Tara walivyolia akaondosha adhabu, wakawa wema. Warafa'na imani yao tukainyanyua, tukaondoshea adhabu, walirudi, walitubu. Sasa wanaambiwa Yunus karudi, ambia hatutaki uongo, ni dhambi. Wakamkamata, asema sasa wewe ukanyongwe, watu wengine wewe mfano wako nchi hii haiongopwi. Akapelekwa mchungaji kunyongwa, la mgambo lishalia. Lakini watu wengine wakaandamana, wakasema haina haja ya kumuua, sikasema na ushahidi, mwambieni alete ushahidi wake, akitoa ushahidi mwacheni. Unao ushahidi? Ambia nao ushahidi. Mfalme wa nchi kaingilia kati, ushahidi wako? Ambia twendeni, twendeni sehemu nitaenda kukupeni ushahidi. Wanafika ile sehemu, anafika kwenye mawe, ameshikwa huku na huku, anayambia mawe, hamuoni kinachoendelea? Semeni sasa. Mawe yote yasema ni kweli, kamuona Yunus. Mfalme wa nchi akaona la ilaha illallah. Yani we mchungaji, mpaka mawe na miti na kutakia ushahidi. Basi mpaka leo mi sifai kuwa mfalme, wewe ndio utakuwa mfalme. Akapewa cheo cha ufalme. Farsalnahu ila miati alfin au yazidun. Allah anasema baada ya pale Yunus tukamrudisha tena pale Iraq kwa watu 1000 au na kasoro, nenda ukafanye kazi ya da'wa. Sasa hivi amekuja na jadhba, akaja akawaambia watu, jamani, tunaanza upya, kulu la ilaha illa Allah tuflihun. Jamani, la ilaha illa Allah ndio mpango mzima jamani. Allah anataka atangazwe, alinipa jukumu hili. Alikaa pale Sayyidina Yunus mpaka muda wake ulipokwisha, Mwenyezi Mungu akaitoa roho yake mja wake Sayyidina Yunus. Ni kuonesha kazi ya da'wa haina usahali tu, lakini pia ni kazi kubwa na ni kazi ambayo inatengeneza dunia yako na akhera yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuwe tabia ya kuwafikiria wengine. Sisi tusio watu wa kunyamaza tu, tusafishe mazingira. Tukizungumza kwa wingi, umma utatengenezeka. Lakini faida ya kiwazi kabisa ambayo unaiona, mtu ambaye anamtangaza sana Mwenyezi Mungu, anafanya nasaha sana, nafsi yake inakaa mbali na maasi. Mtu ambaye anamtangaza Mwenyezi Mungu mara nyingi anatengenezeka sana. Angalia sisi kwa mfano, ushekhe huu tunaojipa au kujinasibisha na dini mpaka unaitwa Shekhe Othman Michael, hii kuitwa tu shekhe shekhe shekhe. Ufikiri kwa sura kama hii waweza ukavutika ukakaa kijiweni wewe ukavuta bange, inawezekana. Waweza ukaingia kwenye kamari wewe, waweza ukanywa pombe wewe, huwezi kusema sema nina heshima kubwa. Kwa hiyo faida ya mwanzo, na katika hali ya namna hii unaweza ukawa tayari kuswala, unafanya dawa kisawasawa. Manake mtu anayefanya juhudi ya dini, Allah anampa mambo manne automatically. Ukifanya harakati tu ya dini, na dini inataka vitu vitatu, yani nafsi yako kwanza. Hii nafsi uishughulishe sana kwa ajili ya dini. Jambo la pili, mali yako. Yani hapa kwenye mali hapa, yani mtu anajua ndo hizo buku mbili, 40,000 nimetoa, nimeandikisha jina. Ndugu zangu Waislamu, mali ina upana mwingi, na mali si lazima uitoe kwamba unaenda khuruju, lakini uwe ajwada nas, uwe mtoaji sana, na kila unachokitoa hata si kwa Muislamu, sema nakitoa kwa ajili ya dini. Yani wewe, hii ni bidhaa, hii ni biashara.
Au hiki ni chama. Unafirisika kwa ajili ya dini, unatoa kwa ajili ya dini, unasaidia watu kwa ajili ya dini, unakopeka kwa ajili ya dini. Yani mali yako mpaka we mwenyewe unaona mimi kupitia dini kweli narudi nyuma. Nikikutana na maustadhi nawapa, kinatoka bila masharti. Basi wewe umeitoa mali. Jambo la tatu, maana kuna mwingine anatoa mali yake tu akienda khuruju siku 40, lakini hakopeki huyo, hakopeki. Na hata ikipita sadaka msikiti hatoi, anasema sinshatoa zile 2000 za au 5000 za kundi, sasa nitoe zingine za nini? Sinshatoa mali hapa. Kina Sayyidina Abubakari mtu anatoa mpaka anarudi hana kitu. Lazima utoe sana. Kitu cha tatu, wakati wako. Na huu wakati kwa ajili ya dini watu hawajajua. Hata hii tukija fi sabilillahi, yani tunakuja tu kuonesha mfano, lakini maisha yako yote inatakiwa yawe maisha ya kimsikiti tu. Hakuna udhaifu. Yani jitahidi hata biashara zako, hata kazi zako ikiwezekana zipatikane humo humo kwa dini, ili uwe ndani ya dini masaa 24. Yani masahaba ndo walikuwa hivi, hakukuwa na muda maalumu, hii ni kazi tu. Wao kazi kwao ilikuwa ni dini humo humo kwenda mbele, yani muda wote wa mukhuruju tu, maana yake ndo hivyo. Ukifanikiwa yale maisha ya kundini kuyaishi nyumbani, we umetoa wakati, na ukiwa umetoa wakati, wallahi nusra na msaada wa Allah upo kwako. Kwa hiyo ukitoa vitu hivyo kwa wakati sahihi, ndo utapata mambo manne sahihi. Mawili utapata duniani, mawili kesho akhera. Mawili ya duniani, la mwanzo, Allah Mwenyezi Mungu atakupa istiqama, atakupa msimamo katika hii dini, huyumbi. Hata jambo lije la kimarkazi, watu wote wamefeli, we istidadi yako ni ya hali ya juu, japokuwa ni sati wa chini hata hujulikani, unasimama kidini kisawasawa. Mtu anaweza akachukua dini kwa shekhe wake akawa bora kuliko yule shekhe wake. Harakati, huyumbi, hakuna fitna inayokupeleka we hivi tu, jiwe umeipata imani. Kwa hiyo jambo la mwanzo istiqama. Tafsiri ya istiqama, ukiwa mazingira ya khuruju, ucha Mungu mkubwa. Ukitoka tu khuruju, una pazia la macho, akipita mwanamke tu ushaona. Mpaka anamwambia shekhe, na wewe unaangalia bwana. Ah, astaghfirullah, nafsi, nafsi, nafsi nini? Inatakiwa hasa huna maasi yoyote yanayokusumbua, mwoga kutenda maasi, huna dhambi. Lakini mtu anafanya harakati ya dini bado hajawa sawa sawa, lakini bado zinaa inamsumbua. Tena ukimwona mtu ameenda khuruju, wacha tu niende shekhe wangu tukatiani mtaani, ndio hivyo dhambi shehe wangu, we acha tu. Sasa hivi dhambi we ni dai, wewe mtu tahara, kivuli cha masahaba, kwa nini uwe na vitu kama hivi? Kwa hiyo jambo kuwa na istiqama. Islam, Mwenyezi Mungu atupe istiqama inshallah, kwa sababu ukiruzukiwa ya istiqama njema, basi ukiondoka duniani utaacha athari. Huwaga watu wema hawafi, watu wema hawafi moja kwa moja, athari zao zipo. Itakuwa umekufa, lakini kila mara si jamani, marehemu Sheikh Uthmani bwana, enzi zake kwa mfano, alikuwa akipita hapa, niliona CD yake, angalia ya mawaidha bwana kafa, utafikiri yuko macho. Angalia kitabu chake, siku moja alisuluhisha ndoa yangu, aliniombea dua, mimi simsa athar. Kwa hiyo almar'u hadithun, binadamu ni historia. Acha history njema. Unakufa leo watu hata wajui nani kafa, huyu alikuwa dai, alikuwa sati, yupi? Humjui? Ah, simjui, nitakuwa si. Au kimuona unamjua. Hana juhudi, juhudi yake ndogo, lakini athar.
Ni kitu muhimu sana. Ili mumjue mtu wa peponi, angalia pale anapokufa, angalia midomo ya watu inavyomzungumza. Naam, mpaka watu wasema hakuna kuliziba pengo lake. Athar. Kwa hiyo jambo la mwanzo utakaloruzukiwa ni kupata istiqama, na ukifa unaacha athar. Jambo la pili, mtu ambaye amefanya harakati ya dini bila tabu na dhiki, Mwenyezi Mungu pia anamrekebishia familia yake. Watoto wanapenda dini, wanasoma Qur'ani, wanahifadhi. Mke anapenda dini, lakini wewe una mke mpaka mnapigana, shekhe, mimi naona nimwache mke wangu hataki kuswali. Kwa nini Mwenyezi Mungu asibadilishe moyo wake na wewe yake unafanya juhudi ya dini? Alama ya kushindwa kuiweka vizuri family, mke ni tariku sala, mke anatembea uchi, anavaa hijabu ukiwepo pale tu, na pengine hata akaziniwa. Naam, hii ni alama kubwa, dini yako ni ndogo na harakati yako. Lakini Mwenyezi Mungu ukianza kuhangaikia watu wengine, anaanza kukuletea dini ndani ya nyumba yako. Utaona ukiongea na mke wako mpaka unapata raha, ambia, ah, mme wangu nasikia fulani kafanya zina, subhanallah, hivyo ninavyoogopa jambo hilo, moto huo. Wewe mwenyewe unaona nina mtu hapa ana hofu kamili ya Mwenyezi Mungu, na kadri unavyozidisha twaa kwa Allah, anazidi Mwenyezi Mungu kuwabarikia kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile dini yako inawaambukiza wao, ndio utakuta mtoto wako anaanza harakati za dini, watu wanasema kama baba yake huyu. Hii ni ishara njema hii. Mambo mawili ya akhera sasa utakayopewa. Kwanza kabisa utakuwa na kundi la waja wema, mitume. So umefanya harakati ya dini, na hii ni kazi kama nilivyokuambieni, si ya kila mtu tu bure bure. Lakini jambo la nne, hautokuwa masuhulia. So kila mmoja ataulizwa siku ya Kiyama, ni kiasi gani umeihangaikia hii dini. Ndugu zangu Waislamu, mujahidina fi sabilillah, kuna kitu kinaitwa kutamarkuz. Kutamarkuz ni kumtafuta hasa Mungu. Watu wengine sisi tunamtafuta Mungu pale tunapokuwa na njaa au na shida, lakini mtu ambaye mambo yake yako vizuri, dunia yake iko vizuri, chakula chake na mke wake yuko mzuri, lakini anamwacha, anaenda msikitini kulaza mbavu zake, ambapo msikitini si pahala pa kulala, anamtafuta Allah, huyu lazima atampata Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo lao ni kumtafuta Allah, huyu lazima ampate Allah. Angalia watu Ashabul Kahfi, walikuwa ni watu wana mambo yao mazuri, wakayaacha wakamtafuta Allah, wakampata Allah. Allah anasema innahum fityatun amanu wazidnahum huda. Hao ni vijana ambao waliamini, walimtafuta Mola wao na tukaongezea uongofu, na mpaka leo wanatajika mpaka siku ya Kiyama. Wamepata thamani mpaka vilivyoandamana na wao. Kwa Kiarabu ukisema kalbun ni mbwa tu. Hivi nilivyosema kalbun, mbwa, sijapata hata thawabu. Lakini nikisema qalbun, nikikusudia yule wa Ashabul Kahfi, nikimsoma pale napata thawabu 30 mbwa yule, kwa sababu sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum, kwa sababu aliandamana na watu walomtafuta Allah ili watu wengine waongoke. Kwa hiyo kazi hii si ya kinyonge wala si ya kuiacha, na kazi hii inaamsha mambo mengi, inaamsha istidadi nyingi ndani yake. Miongoni mwa mambo ni mtu kuwa mujabu dawa. Nasema hivi, waliopita wote kioo chao cha mwanzo ni mtu dua yake kukubalika. Jambo la pili, Jitahidi sana imani yako na dhana yako iwe kubwa kwa Allah, kiasi ambacho kwamba sisi wote ni mawalii wa Allah. Allahu waliyu alladhina amanu. Lakini kuna walii khas, kuna yule mtu ambaye anajipinda na baadhi ya mambo, anakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho akishakuwa hivyo, yale macho yake yanavyotizama ni macho automatically ya Allah, mikono yake inayokamata automatically ni ya Allah, fikra yake ni ya Allah. Mtu akishafikia daraja hiyo, wacha kuomba dua, hata akifikiria mambo yake tu ni dua inapita, fikra tu. Na mtu akishafikia daraja hiyo lazima ajitambue kwamba ameingia daraja kubwa na aitunze isipotee, na asiwe mwenye kukasirika na kuapiza, kwa sababu akimnyoshea mtu kidole, huyo mtu kanyoshewa na Allah, lazima apotee. Lakini wewe umenyanyua mikono mpaka unalia, Mwenyezi Mungu, nijalie, ninusuru. Wapi? Zamani sisi tulikuwa tukipikwa sana, sipendi kusema sana. Kuna watu wawili waliniudhi, ile kuudhika kabisa. Katika wengi nitatoa mfano tu, waliniudhi, niliudhika sana. Mtu mmoja aliniudhi, nafsi yangu ikasononeka. Kipindi hicho roho ya hali ya juu ya imani. Kipindi hicho ukipiga istikhara unaona hapo hapo. Kipindi hicho katika kundi letu sisi mkilala, kama kuna mtu hajamuona mtume tu namshangaa katika kundi hilo. Haya, wewe mwenzetu, kwa nini hujamuona mtume? Una matatizo gani wewe? Kilikuwa ni kipindi cha roho kweli kweli. Basi mtu mmoja aliniudhi, hata sijasema kitu, nimekuwa mnyonge tu. Basi nilivyomtizama hapo hapo kapata stroke, kafa hapo hapo. Nilimshtakia shekhe wangu, amiri wangu, ambia usikasirike. Siku ya tatu ya nne mwingine akaniudhi, kuna kitu kaninyima tu tena nchake, nkasononeka, akaibiwa usafiri wake hapo hapo, akawa maskini mpaka leo. Ni mengi tena mazito. Na mwingine nampenda sana, alinisononesha, alinisengenya tu nkajua. Basi nilivyosononeka akafiwa na mke wake hapo hapo. Umeona habari hii? Yuko mtoto nakumbuka nilisafiri Kenya, mtoto aliliza, alinitoa machozi. Mtoto mdogo haoni, kawa kipofu, kahusudiwa. Nililia, nilijisikia vibaya sana mimi. Nilimshika hivi nikamwambia Allah, kama mtu akinikera unafungua mambo, basi mimi naomba ya Allah, atil basara hadhihi itifl, mpe macho ya Rabbi, mpe macho. Nililia na nilikuwa na mke wangu mmoja akasisimka akaogopa, na mama mtoto akaogopa. Yule mtoto alitembea pale akawa anapepesa, anaona. Naambia hii nini? Nachukua kitu namzibia hivi, anaona. Nikamwambia yule mama yake, mama wewe unatutania bwana, huyu mtoto umekuja. Anamwambia wallahi haoni, analia yule mama, anaona yule mtoto. Kwa hiyo nusra za wazi wazi zimo. Kioo cha mwanzo mtu dua zake ziwe makabuli. Tunamwomba Allah atukubali, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutie katika hii kazi, tuishike kwa mikono miwili na atujalie tusifitinike, kwa sababu vitu vizuri vyote Allah amevificha na matatizo na fitna, ili wenye yakini na subra wapate kunufaika. Hata zama za masahaba zimetokea fitna nzito mpaka watu wakauana, lakini hakuna hata mmoja aliofeli. Hakuna mtume hapa wala hakuna sahaba wala hakuna anayepata wahai. Sisi tufuate Qur'ani na Sunna. Atakayechemsha shauli yake, lakini we kamata kisawasawa. Nusra ya Mwenyezi Mungu utaipata ndugu yangu Muislamu. Na Mungu ndo alivyo, ukijipinda na kunyanyua kuliko wote. Huyu ndo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.